Okay, welcome again to another session. The session of today is about Form 2 class. We are going to deal with trigonometric as the topic. So here, we are going to deal with the whole topic, but we are just seeing different questions concerning trigonometric. Before looking different questions, let us make a certain revision concerning how we can obtain the trigonometric ratios. Once you see the word trig, trig means 3. 3 means what? 3 means that we are going to consider with a sine of a given angle, a cosine of a given angle, and a tan or tangent. But here we have the general formula which just summarizes on how you can obtain the sine of a given angle, the cosine of a given angle, and the tan of a given angle. Our formula which we are going to use is we call SOHCAHTOA. SOHCAHTOA over Hahi. SOHCAHTOA over Hahi means what? Once you see this S, S represents sine. So sine of a given angle. In order to obtain the sine of a given angle, for example, can be angle theta. This represents, oh, this is equal to, O represents the opposite. So this will be the opposite over H. H means that the hypotenuse. Hypotenuse. But in order to obtain the tan of a given angle, we say that tan of angle theta, this is equal to opposite over adjacent. Opposite over adjacent. But once you see C means that the cosine, this C represents the cosine of a given angle. This is equal to adjacent over hypotenuse. Adjacent over hypotenuse. So how you can realize this is opposite sides? This is the adjacent, this is the hypotenuse. For example, consider here you have a right angle triangle this way. This is right, this is 90 degree. And once you see any triangle which possesses 90 degree, you call a right angle triangle. So assume this is A, this is B, this is C. But you have given a certain angle here, maybe it can be angle theta. So the direction of the place where that angle look, we call it the opposite side. But this side we call hypotenuse. Hypotenuse. And this side we call adjacent. We call adjacent. Ukikuta angle yako umepewa hapa, imeangalia huku. Pale mstari ambapo imeangalia au side ambayo imeangalia tunaita opposite. Mstari mrefu kuliko wote au urefu mkubwa kuliko wote we call hypotenuse. Na sehemu ambapo angle inakuwa imelala sisi tunaita ni adjacent. Sasa je, kama endapo hii angle akaiweka hapa, kitu gani kinatokea? Kama endapo angle akaiweka hapa akaitoa hapa, maana hii side itabadilika na kuwa opposite. Hii side huwa haibadilika hypotenuse, ila huyo atabadilika atakuwa adjacent. Kumbe sasa in order uweze kujua opposite nani, adjacent nani, angalia pale angle yako wamekupa wapi. Ukikuta kama angle wamekupa hapa, maana yake this side will be opposite and this side will be adjacent and this will be hypotenuse. Once angle amekupa hapa, ili kusudi kujua, angalia inaangalia wapi. Inakoangalia ndio itakuwa opposite, and this side will be hypotenuse and this side will be the adjacent. So apart from that, let us see different questions concerning our trigonometry. Okay, let us see example number one. Example number one says that given tan A, we have given tan A is equal to 4 over 3. Then find sine of angle A, then cosine of angle A. Unakutana swali kama hili hapa. Unalifanyaje? Hatua ya kwanza, andika solution. Haina haja ya kujiuliza vitu vingi. Anakuambia given, chukua alichokupa. Umepewa tan of angle A this way. This is equal to 4 out of 3. 4 out of 3. Hatua ya kwanza ni lazima ujue kwamba je, kuipata tan siku zote wakati tunachukua nini na nini. Kwa mfano kutoka kwenye formula yetu tunakosema SOHCAHTOA hivi, SOHCAHTOA over height this way, manake tan ni hii hapa, t ndio hii hapa. Kwa sasa na opposite over adjacent. Kumbe huyu 4 amekaa kwenye nafasi ya opposite. Kwa huyu amekaa kwenye nafasi ya opposite hivi. Lakini huyu hapa 3 amekaa kwenye nafasi ya adjacent. So this is the opposite of adjacent. Kumbe huyu amekaa kwenye nafasi ya adjacent. Haya, baada ya kuchambua sasa hivyo, kinachofuata unaenda kutengeneza pembe tatu kwa kuonyesha opposite na adjacent. Unaonyeshaje? Haya, unachora pembe tatu yako mraba hivi.
Hapa ni nyuzi 90. Sasa mimi naweza nikaleta A inaweza kawa hapa au inaweza kawa hapa au inaweza kawa hapa, whatever. Sasa A mimi naleta kuwa hapa. A kama hii hapa ni A, maana yake itakuwa B, itakuwa C. Au naleta ikawa A B C, whatever. Baada ya kuleta, kitu gani ambacho kinatakiwa? Tayari tumeshajua A yetu ndio hii hapa. Kwa hiyo unaweka hapa. Kumbe hii hapa ndio itakuwa angle. Ukiona haka hivi, haka haka, manake the angle. Kumbe sasa kwenye A hapa ndo kuna angle. Sasa kama hapa ndo kuna angle, ila sisi tumeambiwa tan siku zote. Kwa hiyo tunaenda kumtumia huyu relation yake atusaidie kupata sin, atusaidie kupata cos wa hiyo angle tuliyoulizwa. Kwa maana yake hii side yake sasa angle ambapo inaangalia tumesema we call opposite. Kumbe sasa opposite yetu hapa sisi ni 4. Kumbe sehemu ambapo kuna opposite tutaweka 4. Kwa hiyo hapa tutaandika 4. Baada hapo adjacent ametuambia ni 3. Kumbe kwenye adjacent siku zote this side we call hypotenuse. Kumbe hii hapa ndio itakuwa adjacent. Kwa hiyo itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 3. Baada ya hapo ametuliza sin. Lakini kabla ya kuendelea na sin wa angle A, angalia sin wa angle A S. Sasa na opposite over hypotenuse. Sasa kumbe ni ili kusudi tupate sin wa hiyo angle, lazima tuwe na hypotenuse. Kivipi tunaweza tukaipata hypotenuse na sisi hapa hatuna? Kwa kinachotakiwa sasa ili tupate hypotenuse hapa, hypotenuse. Kumbe tunaenda kwa apply Pythagoras theorem. Tukiapply Pythagoras theorem itaturahisishia sisi tupate hypotenuse. Na tukipata hypotenuse itakuwa ni rahisi sisi kutafuta sin pamoja na cosine. Kwa sababu sin na cosine kutoka hapa kwenye formula ketu, simple formula inasema sin of a given angle is equal to opposite of hypotenuse. But the cosine of a given angle is equal to adjacent over hypotenuse. Kumbe lazima tutafute hypotenuse. Kwa hapa tunaenda ku apply, we applying Pythagoras theorem. Pythagoras theorem. Haya, nadharia ya Pythagoras ilikuwa inasemaje? Nadharia ya Pythagoras ilisema kwamba ukichukua summation ya square of these two sides ni sawa na square ya hypotenuse. Kwa maana yake tunasema a square plus b square, this is equal to c square. Kwa A na B usije ukachanganya. Wewe angalia zile side ambazo zimetengenezwa na nyuzi 90. We have two sides, you have this side and this side. So just choose one to be A and this to be B. So here we write 3 square, then plus b. What is our b? Our b is 4. So we write here 4 square, this is equal to c square. Once you find the square here, we get 9, then plus 16. This is equal to c square. Hapa tunapata 25 ni sawa sawa na c square. Baada hapo tunapiga under root, tunapiga under root in both sides. Kwa c itakuja hiyo ni 5. Kumbe ya hapa sasa hypotenuse ya hapa itakuwa ni 5. Sasa tukaandika sasa vizuri. Kumbe ya hapa itakuwa ni 5. Sasa kama hapa ikiwa ni 5, itaturahisisha sisi kupata sin na cosine. Tunaanza sasa kujibu swali. Tunaanza ya kwanza swali tumeulizwa sin wa angle A. But to get sin, tunajua from SOHCAHTOA sin is equal to opposite over hypotenuse. So it's equal to opposite over a hypotenuse. Unaweza kaandika tu kwa kifupi, no problem. Ambayo itakuja hiyo ni opposite. Opposite kutoka kwenye mchoro wetu hapo itakuwa ni 4. Kwa hiyo itakuwa ni 4, then tunagawanya kwa hypotenuse. Hypotenuse tumepata ni 5. Kwa hiyo tunagawanya hapa kwa 5. Kumbe sasa therefore sin of angle A, this is equal to 4 out of 5. Kwa hiyo hapa ndio unamaliza. Tunakuja la pili, tumeuliza cos wa angle A. Kwa kuipata cos unaandika tu cos of angle A, this is equal to, hiki ni kifupi ila inaitwa cosine. Kwa kuipata cos ni wa angle A tunasema moja kwa moja from SOHCAHTOA of high, cosine is equal to adjacent over hypotenuse. So this is equal to adjacent over hypotenuse. What is adjacent? From our diagram here, adjacent inakuwa ni 3, hypotenuse ni 5. Kwa kumbe tunasema sasa cos of A, this is equal to 3 over 5. Cos wa adjacent over hypotenuse. Kwa kumbe tunasema therefore cos of angle A, this is equal to 3 out of 5. So this will be the answer of the question. Okay, let us see question number 2. Question number 2 says that if 4 sin theta is equal to 3, then find cosine of theta, tan of theta. Hatua ya kwanza lazima ujue swali lako linahitaji nini. Swali letu sisi tunataka tutafute cos, tutafute na tan. Lakini sasa ukiona kitu kama hichi amekupa, maana yake amekurahisishia. Kwa hatua ya kwanza unaanza solution. Andika swali lako alilokupa. Ametuambia 4 sin of theta, this is equal to 3. Ukifika hapa gawanya kwa 4, gawanya kwa 4 ili tubakiwe na trigonometric ratio peke yake. Kwa huyu na huyu ataisha.
That remain with sine of theta, this is equal to 3 out of 4. Ukifika hapa, nenda kaonyeshe relation from SOHCAHTOA over high. From SOHCAHTOA over high, SOHCAHTOA over high, we say sin of theta is equal to, tunaenda kwa sin moja kwa moja. Sin sasa na opposite over hypotenuse. Kumbe hii ya juu itakuwa ni opposite, halafu hii ya chini itakuwa ni hypotenuse. High hypotenuse. Baada hapo tunaenda ku construct a right angled triangle. Kwa triangle mimi naweza nikaichora hivi, unatengeneza kapembe tatu mraba. Pembe tatu mraba. Baada ya hapo unaleti, je, star yako unapenda kuiweka wapi? Kwa mfano, mimi naweza nikaamua star yangu mimi naiweka hapa. Kwa kama nikiiweka hapa star yangu, maana yake the given angle. Nasema hii side inaonyesha opposite. Lakini sisi hapa nimepewa sin wa theta opposite yake ni 3. Kwa this side I will press or I write 3. Lakini hii nyingine ni hypotenuse. Kumbe hypotenuse inakaa huku hivi. Baada ya hapo tunafanyaje? Baada ya hapo tunatenda nini? Tunasema kwamba ila sisi sasa yetu tumeweza la kwanza cosine of theta. We know in order to determine cos, cos is equal to adjacent over hypotenuse. Sasa tukiangalia kama huyo hapo ni opposite, this will be hypotenuse and this is just adjacent. Kwa tunafanya kuipata adjacent ni lazima tu apply Pythagoras theorem. Kwa tunasema apply Pythagoras theorem. Tukisema tuna apply Pythagoras theorem inakuwaje? Maana yake tunasema from inasema a square then plus b square, this is equal to c square. But what is a? A unachukua urefu ambao umetenganishwa na nyuzi 90, A na B. Kwa kama ukidecide kuwa A, maana yake huyu hapa atakuwa B. Sisi wa hapa hatuna. Kwa maana yake ni yule ambaye tunamtafuta. Kwa hiyo itakuwaje? Kwa hiyo tunachukua 3 square then plus b square, this is equal to c. We have c, but what square? Then we start. 3 square is equal to 9. Kwa tunaandika 9, tuna plus b square. So right here b square, this is equal to haya 4 square unapata 16. You get 16. Then after that we collect the similar term. This is the number, this is the number, this is the variable. So number must follow the third number. Kwa huyu tunamshift anakuja hii side. Kwa huku so we remain b square, this is equal to 16 then minus 9. Tukichukua 16 kutoa 9 tunabakiwa na kwenda kuwa b square ni sawa sana 16 kutoa 9 hapo tunabakiwa na 7. Baada ya hapo tunafanyaje? Baada ya hapo kinachofuata sasa, tunatafuta, we are supposed to find the b and not b square. We are supposed to apply radical sign both side. Huyu mbili anaondoka na hii kofia, that radical sign. So remain is b, this is equal to r under root 7. Then after reaching to that place, so what is the next now? Remember, we are required to determine the value of cosine of theta. Kwa kama tayari b tumeipata ni hapa, kwa hiyo tunaandika hapa ni under root wa 7. Baada hapo tunaanza kuitafuta sasa ya kwanza ambayo inasema we are supposed to find the cosine of angle theta. But we know once we find the value of cosine of a given angle, we say cosine from SOHCAHTOA here is equal to adjacent over hypotenuse. So it's equal to adjacent over hypotenuse. So now therefore cosine of angle theta, this is equal to adjacent. Kutoka hapa kwenye mchoro. Adjacent iko wapi? Ni kutoka hapa mpaka hapa. Hiyo ndo adjacent. Kama tungeamua kuweka hapa angle yetu, maana yake hii ingekuwa opposite, hii huku ingekuwa adjacent. Kwa maana yake our adjacent is radical 7. So right here radical 7. Then you divide by hypotenuse. What is the hypotenuse? Is 4. So right here 4. This is the answer. So let us see the second one. The second question needs us to find the tan of a given angle. Second question is we are supposed to determine the tan of theta. What are we going to do? We say from, tunajua from SOHCAHTOA. From SOHCAHTOA over high inasema T represents tan. So kuipata tan tunachukua opposite over adjacent. Kwa hiyo tunachukua opposite tan of a given angle ni sawa sana opposite over adjacent. Hakutoka kwenye mchoro tunaipataje opposite? Opposite ni hii hapa side. Kwa hiyo tunachukua hii opposite side then tunagawanya na adjacent tunapata tan. Kwa hiyo kumbe itakuwa tan now. Therefore you can conclude therefore tan this is equal to our opposite. Opposite itakuwa ni 3 lakini adjacent itakuwa ni radical 7. So it is equal to 3 over radical 7. So this is the answer.
Another question is, say that find the value of side of A, cos of angle A, and the tan of A. What are we going to do? Ukiona amekwambia find sin na cos na tan, kumbuka tu formula yetu ya general ambayo inasema SOHCAHTOA over hard. Baada ya hapo, lakini hapo kwa bahati nzuri ametupa na mchoro. Tunaenda kufanyaje? Kumbe kupitia huu mchoro tunaweza tukapata sin na cos na tan. Lakini kumbuka from SOHCAHTOA sin kuipata tunachukua opposite over hypotenuse. Cos kuipata we take the adjacent over hypotenuse. Kumbe hapa lazima tutafute hypotenuse. Je, tunajiuliza hypotenuse iko wapi? Hypotenuse ni hii. Lakini sawa, kama hypotenuse ni hii, lakini bado hatujajua je, nani anakuwa ni opposite, nani anakuwa ni adjacent. Kwa hapa tunasema hatua ya kwanza unamwandikia solution. Then unarudia kuchora mchoro wako. Kwa unarudia kuchora mchoro hivi. Baada ya hapo ukirudia kuchora unamwandikia this is A, C, this is B. Hapa tumepewa 4, hapa tumepewa 3. Baada ya hapo hatua ya kwanza ni lazima udetermine, je, A iko wapi? A ni hii hapa. Kumbe kama A ni hii hapa, kumbe hii side hii inako angle ambapo inaangalia tunaita ni opposite. So this side will be opposite. Lakini kama inaangalia kumbe hii side hii hapa ndio itakuwa hypotenuse. Lakini kama hii hapa ni opposite hypotenuse, this side is hypotenuse. Kama hiyo ni opposite hypotenuse, tumebakiza side moja. Kwa hiyo tunasema we have three sides, opposite, hypotenuse and adjacent. Kwa hiyo side itakuwa ni adjacent. Sasa kama ni hivyo tayari tunakuja kutafuta sin, lazima uwe na hypotenuse. Ili tupate hypotenuse maana tuna apply. Let us apply Pythagoras theorem. Pythagoras theorem. Tunafanyaje kuipata Pythagoras theorem? Tunasema we take a square plus b square, this is equal to c square. Baada ya kuapply a square plus b square is equal to c square, lengo letu ni nini? Our main aim is to determine how to find the value of hypotenuse. Baada ya hapo, remember, once I say a and b, kachukua urefu ambao umetenganishwa na nyuzi 90. Kwa hapa ni nyuzi 90. Pale ambapo vertical na horizontal line wanapokutana wanatengeneza nyuzi 90. Kwa kumbe sasa hii na mimi naweza nikachagua hii kawa A. Kwa nitaandika 3 lakini square plus B. What is our B? Our B is 4. Kwa naandika hapa 4 lakini square, this is equal to C square. Kwa 9, 3 square ni 9. 4 square is 16. Kwa nikichukua 9 ongeza 16. Kwa naenda kupata kitu kinacho, kwa hiyo 9 plus 16, this is equal to C square. Once I find the summation here, I get 25, this is equal to C square. Then I'm just apply that cosine in both sides. Both sides. So C, this is equal to 5. Tumeshapata C na sisi tulisema C inawakilisha nini? Hypotenuse. Kwa kumbe ya hapa ni 5. Baada ya hapo tunaanza tunaambiwa tafuta sin wa A. So we start now. Sin of angle A, this is equal to. Hatubadilishi angle, ni ile ile A. Hasa kama ni ile ile A, na sisi tunajua from SOHCAHTOA over high. SOHCAHTOA over high. This way. S represents sin. Kwa kuipata sin tunachukua opposite over hypotenuse. Na sisi hapo opposite ni 4, hypotenuse ni 5. Kwa itakuwa ni 4 juu ya 5. Hiyo ndio itakuwa jibu la kwanza. Lakini cha pili tulichoulizwa ni cosine of angle A. We have also cosine of angle A. Ili kusudi tuipate cos of angle A, tunarudi hapa tu kwenye formula. Nasema adjacent over hypotenuse. Kwa adjacent itakuwa ni 3, hypotenuse itakuwa ni 5. Kwa tunaandika 3 out of 5. Then you come to the last, which is tan of angle A. Ili kusudi tuipate angle A from SOHCAHTOA, tan is sasa opposite of adjacent. This is opposite, this is adjacent. Kwa tunachukua 4 ya 3. Kwa hapa haya ndio yatakuwa majibu ya swali letu. Okay, let us see question number 4. Example number 4 says that in a triangle RST, this is the name of our triangle. We have RST. Then comma, RST is equal to 90 degree. Ukiona nimekwambia RST is equal to 90 degree, maana yake kumbe sasa tukichora pembe tatu yetu sisi, hii unaiona ya katikati S ndio inamaanisha ni nyuzi 90. Kwa hapo wakati tuna different symbols ambazo zinaonyesha. Kwa naweza kuandikia hivi. Maana kumbe angle ya pale ambapo utaiweka S au S ambapo inatakiwa isimame iwe ni kwenye nyuzi 90 baada ya kuchora pembe tatu yako. Au unaweza kukuta amekuandikia huku mwanzoni, bado anakuwa na maanisha hii ya katikati ndio 90 inatakiwa iwepo. Kwa kumbe sasa tukichora pembe tatu yetu sisi, huyu hapa S ndio anatakiwa akae kwenye nyuzi 90.
Alafu kaendelea RS. Kwa hiyo mstari RS ni 4 cm. And TS, mstari T mpaka S ni 3 cm. Then find TR. Then cos of R, and the last one is the sine of R. First of all, we are to write the word solution. Baada ya hapo, angalia pembe tatu yetu sisi inazo tatu. RST. Kwa hiyo tunaenda kuchora pembe tatu yenye majina ya RST. Kwa hiyo tunachora hivi. Hivi. Sasa kabla hatujaweka chochote, ametuambia hapa RST ni sawa na nyuzi 90. Kumbe kwenye hapa kwenye 90 hapa inatakiwa tuweke herufi S. Lakini kama ingesema TRS, maana katikati ingekuwa R. Kwa hiyo kumbe sisi hapa kwenye 90 huyu S ndio inatakiwa tumweke. Tukimweka hapa S, maana yake zingine tunachagua. Kwa hiyo tunaweza inayofuata tunaweza kuandika R halafu T. Baada ya hapo anza kuweka vile condition zilizokupa. We have given RS. So the length from R to S is 4 cm higher. R to S is 4 cm. Akaja tena akasemaje? And TS is equal to 3 cm. So we write here 3 cm. Baada ya hapo akatuuliza find A TR. TR. Kwa haraka haraka ukiangalia TR hii ni hypotenuse. Kwa ili kusudi tuipate ni lazima tunaenda ku apply Pythagoras theorem. Then tunaandikia apply Pythagoras theorem. Tunaipataje sasa tukiapply Pythagoras theorem? Pythagoras theorem says that a square plus b square, this is equal to c square. Lakini a na b tunazo. Nimesema a na b chukua ambazo zimetengenezwa na nyuzi 90. Kwa maana yake huyu hapa tukimchukua itakuwa 3 cm lakini square. Tunajumlisha na hii hapa ambayo ita act as b, which is 4 cm square ni sawa sawa na c square. Baada hapo tunaanza kufafanua 3 cm times 3 cm. Maana ukiexpand maana yake ni 3 cm mpaka 2. Kwa 3 cm times 3 cm get 9 cm square. Then we plus. Tukichukua 4 cm tukai square tunapata 16 cm square. This is equal to c square. Ambayo sisi c ni hypotenuse. Kwa ni urefu kutoka R mpaka T. Kwa ni sawa sawa na tuseme ni c square. Once you find the summation you get 25 cm square. This is equal to c square. After that, we are not required to find the value of c square. Here is not to find the value of c. So we apply radical sign to both sides. This side. Kwa huku tutabakiwa na c, huyu mbili ataondoka na hii under root. Kwa tukipiga hapa maana yake itakuwa ni sawa sana under root wa 25 uzidishe na under root centimeter square. Ukifafanua hii. Baada ya hapo huyu anaondoka na kofia. Once you find the square root of 25 is equal to 5. So is equal to 5 cm, this is equal to c. Kumbe sasa urefu kutoka R mpaka T tumeshaona ni 5 cm. Kwa hiyo tunaandikia na A, which is R, the length R to T is equal to 5 R cm. Unamaliza hilo la kwanza. Unakuja la pili. Find the cos of R. B. Cos of R. The cos of R. Cos of R. Hatua ya kwanza, hebu nichambue kwanza R iko wapi? R iko hapa. Kwa kama R iko hapa, maana yake tukienda kutafuta cos wa hiyo angle R, maana yake this side will represent the opposite. And this side will represent adjacent. And this side will be what? Hypotenuse. Hypotenuse. Kwa hiyo hapa itakuwa ni hypotenuse. This will be opposite. Lakini huyu hapa tunaita ni adjacent. Baada hapo tunaanza tu kuchukua na kuweka. Haya, cos of R. Cos of R tunasema siku zote cos from SOHCAHTOA. Please remember from here SOHCAHTOA over here. C means cosine. So cos of A, cos of R is equal to adjacent over hypotenuse. Adjacent iko wapi? Itakuwa ni 4 cm. Hypotenuse 5 cm. Kwa itakuwa ni 4 cm tunagawanya na 5 cm. Centimeter and centimeter cancel. So remain cosine, therefore cosine of R. This is equal to 4 out of 5. Haya, swali lingine ametuuliza and sin of R. Sin of R. Tunaipataje sin of R? Ili kusudi tuipate sin of R tunasema ilikuwa ni C. Sin of R is required. But we know once you find the sin from SOHCAHTOA, sin is equal to opposite over hypotenuse. Kwa tunasema from SOHCAHTOA, sin of R, this is equal to opposite over hypotenuse. Hivi hypotenuse. Lakini opposite kutoka kwenye mchoro wetu tunaona Opposite itakuwa ni hii 3 cm. But hypotenuse will be this 5 cm. Kwa kumbe sasa itakuwa sin of R, this is equal to opposite. Kama nilivyosema ni pale ambapo angle inapoangalia. Kwa hiyo itakuwa ni 3 cm. Kwa tunaandika 3 cm, then you divide by hypotenuse, which is 5 cm. So like 5 cm, centimeter, centimeter cancel. So it means sin of R, this is equal to 3 out of 5. Hapa ndio itakuwa mwisho wa swali letu. Thank you for watching.
Maybach.